Kila mtu anajitafutia riziki ya kila siku.
Miezi mitatu baada ya kampuni ya saruji ya Simba kufungwa na Wizara ya Madini kwa kuzembea katika utekelezaji wa miradi ya kufaidi wanajamii katika wodi ya Kambe Ribe, eneo bunge la Rabai, kaunti ya Kilifi, sasa kampuni hiyo imepewa idhini ya kuendeleza shughuli zake. Akizungumza katika hafla ya uteuzi wa kamati ya kusimamia utekelezaji wa miradi katika eneo la Pangani, naibu kamishna wa Rabai Joseph Lenkarie ameitaka kampuni ya Simba kuwajibika kikamilifu katika utekelezaji wa miradi ya kufaidi wanajamii, huku akiwarai wananchi kudumisha amani na kuipa kamati hiyo muda wa kutekeleza majukumu yake. Hata hivyo, kundi moja la wakazi wa eneo hilo wanapinga vikali hoja ya kufungua kampuni hiyo.
Kampuni ya hao watu ambaye hata saa zingine wakiwa wagonjwa emergency, hata wewe mwenyewe unaweza kuwa na gari ya emergency, wasaidie wapeleke hospitali.
Kwa sasa tunaona kuna njia imetengenezwa. Mbeleni tulikuwa na mashida ya kutokuwa na committee, kulikuwa na yenye ilikuwa lakini community haikuwa inaamini. Tukarudi kwa community, tumekuwa na mikutano mingi kusensitize about the CDC na kuelezea umuhimu wa CDC.
Ninasema kama Neema na baadhi ya wale watu ambao wako nyuma yangu, hatukubaliani na uamuzi wa waziri kufungua kwari ya Chauringo na Pangani.
Sikutarajia kwamba hali itakuwa hivi. Makataa ambayo yalikuwa yameshatolewa na cabinet secretary na principal na governor Mung'aro sio yale ambayo nimeyaona.
Kubaliana yatekelezwe kabla shughuli hizi za uchimbaji madini hapa Kambe hazijarudiliwa. Jambo la kwanza ilikuwa ni ripoti ya kimazingira ambayo tulikuwa ni tuletewe na NEMA baada ya kutoa malalamishi yetu, athari zetu ambazo zimetupata kimazingira, tuletewe ripoti ya makubaliano.